Elekeza vyombo vyote zikiwemo na wizara husika kuhakikisha wanafanya kazi usiku na mchana, si tu kupunguza machungu na maumivu walionayo wana Hanang', bali kuokoa na kulinda maisha yao kadri iwezekanavyo. Nazidi kuwasihi ndugu zangu wote wanaokaa katika maeneo ya milima, hususan katika kipindi hiki kigumu ambacho kila mtu anatambua, tuendelee kusikiliza maelekezo ya serikali kwa kushuka milimani na kukaa kwenye kambi maalum ambayo imeshakwisha kuandaliwa na serikali chini ya mkuu wa mkoa wa Manyara. Niwaombe wana CCM kokote kule waliko, ni wakati wa sasa wa kuonyesha upendo wetu na mshikamano wetu kwa kushiriki kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wale ambao hawana makazi, hawana chakula, hawana malazi, tunaishiriki pamoja kuwapa faraja kwa kuwaweka kwenye makazi yetu. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, niwaombe sana viongozi wa dini, tuombee taifa letu. Chama cha Mapinduzi kinatamani kuona mvua hizi zinazonyesha ni sehemu ya baraka katika nchi yetu na wala sio kuleta machungu na maumivu kama ambayo tumeona kwa ndugu zetu mkoani Manyara, wilaya ya Hanang'. Pamoja na hayo yote, ni rai yangu kwa wanasiasa wa vyama vyote wakiongozwa na Chama cha Mapinduzi kuonyesha mshikamano, kupunguza maumivu na machungu ya ndugu zetu, hasa waliopoteza wapendwa wao katika familia, ili siku moja waione faraja ya upendo wa mama Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi!